Kwa umekuja umejiandaa sana. Alafu tena ndio hivyo game imeahirishwa. Itakuwaje bana? Alafu huko na mama la mama ndio hivi kama hivi ameweka shela nini?
Ni mojawapo ya mchezo mkuu, ni mojawapo ya mchezo ilipotokea pia ni mojawapo ya mchezo.
Eh? Kwa mna nini cha kuambia au wahusika huko juu?
Ni kwamba tu ni utaratibu tu uangaliwe, hata siku nyingine kuna ambao wamesafiri kutoka mbali wamekuja. Kwa namna moja ama nyingine niseme tu ni namna tu ya kurekebisha kwa vile vilivyofanyika.
Nimeona jinsi ambavyo mmekuja.
Ndio baba.
Hongereni sana bwana harusi na bibi harusi.
Mr. Kuchikuchi na Magdalena.
Magdalena, mambo? Umejisikiaje kuwepo hapa uwanja wa Taifa? Na tayari umefika hapa, lakini bodi ya ligi imeahirisha dabi ya Kariakoo, Yanga dhidi ya Simba. Labda kama wewe ambao umetoka nyumbani na bwana harusi na wewe bi harusi, umeonaje hali ikoje na umeipokeaje kuvunjika kwa dabi hii?
Ina uzito lakini inabidi tuzoee. Huu ni mpira na huu ni mchezo. Kuna maisha baada ya mchezo. Inabidi tu azoee.
Na taarifa ulizipatia wapi kwamba mechi imeahirishwa? Tayari ushatoka nyumbani au uko hapa uwanjani?
Hata kabla sijafika nyumbani, lakini nikasema acha nije nishuhudie mwenyewe.
Na unaishi hapa Dar au nje ya Dar?
Nje ya Dar.
Unaishi wapi?
Arusha.
Hebu niambie, safari ilikuwaje kutoka Arusha kuja Dar es Salaam kuja kwenye dabi hii? Morali na jinsi ambavyo wenyewe mmepanga, mkiingia uwanjani itakuwaje? Mmejipangaje?
Kwa kifupi tu morali ilikuwa nzuri. Morali nzuri na ni mashabiki, wewe mwenyewe unaelewa, mashabiki wa Yanga ni mashabiki wanaojielewa. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine niseme tu tulipotoka huko mpaka hapa, morali ilikuwa nzuri sana. Tulikuwa tunajua tunakuja kuchukua pointi tatu tunaondoka. Lakini ilipotokea kama ilipotokea, tuseme tu ndo viongozi wameamua hivyo. Tuko chini ya viongozi. Inabidi kukubali na kuelewa nini ambacho kimehappen.
Wana Simba wanasema kwamba wamenyimwa haki yao ya kimsingi ya kikanuni kwa maana ya kushindwa kufanya mazoezi siku ya jana, ndio kitu ambacho kimesababisha kushinikiza mechi hii kuto kuchezwa. Labda kama shabiki wa Yanga, ni kipi ambacho unaweza kusema?
Hakuna cha haki ya msingi, swala ni uoga. Hakuna cha haki ya msingi, swala ni uoga. Wamekuwa waoga kuingia uwanjani na imetokea ilipotokea basi.
Na ukisema uoga una maana gani?
Nikiwa namaanisha kwamba wao wamekuwa waoga wao kukubali kuingia uwanjani kwa sababu haihusiani swala la wao kunyimwa na kuingia uwanjani, ni vitu viwili tofauti
Kuvunjwa kwa mechi hii kumesababisha hasara ya watu wengi sana, ikiwepo wewe kutumia nauli yako kutoka Arusha kuja Dar es Salaam.
sana sana.
Una kipi cha kuiambia bodi ya ligi?
Cha kwanza mimi nikisema ni hasara kwa upande wangu nitakuwa nakosea, kwa sababu hii ni timu yangu pia natakiwa niichangie. Kwa hiyo kwa hicho nilichokitoa tiketi na nini imekuwa kama ni mchango kwangu. Japo kwa upande wa watu wengine pia inaweza ikawa kuna njia ambayo inaweza ikatafutika kutumika ambayo pia ikawa ni nzuri. Kuangalia watu ambao wametumia gharama zao kutoka mikoani wamekuja mpaka Arusha, mpaka Dar es Salaam. Kwa namna moja ama nyingine mimi nahisi hivyo TFF waangalie tu njia ya labda kwa kutoa adhabu baada ya mpira ungechezwa, then adhabu ingetolewa baadaye kwa kile kilichofanyika, aidha kwa timu moja au timu mbili, sijui ni timu gani. Kwa namna moja ama nyingine, kama mimi nimetoka Arusha nimekuja mpaka hapa, nimemaliza siku mbili, siku ngapi niko barabarani, nalala hotelini. So kwa namna moja ama nyingine niseme tu kuna namna ingeangaliwa kwa upande wa utoaji wa adhabu, sio kuahirisha mpira.
Hii inaonekana ni